Naitwa Ikolongo Emmanuel Yoto, ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Geita. Kutokana na hili jambo ambalo linaendelea kwa sasa, nafikiri tunaweza kusema ni nchi nzima. Sisi pia mkoa wa Geita tulithubutu, tulibahatika kuingia. Tuna kata mbili ambazo zinagombaniwa, lakini pia tuna mitaa miwili ambayo pia tunagombania. Kiukweli tu tunaweza kusema kwamba zoezi hili linavyoendeshwa katika mfumo huu hatujawahi kuona vituko kama vinavyotokea sasa katika uchaguzi huu. Kuna vituko vya ajabu ajabu vinaendelea na rafu nyingi, hakuna haki. Yaani kuna mazingira ambayo yanatufanya sasa tuone zoezi hili linaenda kuwa zoezi linaloongozwa na chama kimoja. Sisi pia ni mojawapo ya vyama. Kwa tumepigwa rafu, tumepigwa buti nyingi na mpaka sasa tunashindwa kuelewa kama uchaguzi huu kama utamalizika ukiwa wa huru na wa haki. Kwa sababu mpaka sasa ukizungumza kwa mfano tumeandika barua tunampelekea msimamizi msaidizi wa uchaguzi, amekataa kusaini dispatch. Sasa tunashangaa kwamba kwa nini anakataa kusaini dispatch? Lakini unapokataa kusaini dispatch maana yake ni kwamba hutaki kuipokea barua, hutaki kwamba sisi tufanye kazi na wewe, au hutaki nini? Tumeshindwa kufahamu mpaka sasa. Kwa kimsingi kwa kweli tunasema kwamba zoezi hili linatutia wasiwasi, huenda lisimalizike kwa amani kwa sababu mazingira yaliyoandaliwa.
Ngeta Ismaili ni katibu wa Chadema jimbo la Geita mjini, lakini pia ni katibu wa Chadema tawi la Msalala Road. Kawaida kumekuwa na vitu ambavyo sisi kama wadau wa uchaguzi, viongozi wa vyama vya siasa, tunakuwa tunaona hakuna fair ambayo inayofanyika. Kwa mfano, tangu zoezi limeanza kumekuwa na utaratibu ambao usio sahihi. Moja, kumekuwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wanatoa maelekezo kwenye ofisi za msimamizi wa uchaguzi kwa ngazi ya nani ya mtaa, lakini pia kumekuwa na maelekezo kuwepo na mabalozi kwenye maeneo ya vituo vya kujiandikisha.
Ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, kwa jina naitwa Utali Makwea. Mimi ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya mji, lakini kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, jambo la viongozi wa vyama vya siasa kuhudhuria kwenye vituo vya kujiandikishia limetamkwa kikanuni, lipo kisheria kwa mujibu wa sheria namba 9 kipengele cha, kama sikosei, cha pili cha tatu kinaelekeza kwamba viongozi wa vyama vya siasa ambao wanaonekana katika vituo ni haki yao ya kimsingi kuweza kuangalia progress na mwenendo mzima wa zoezi. Lakini kama kuna malalamiko, ofisi ya mkurugenzi iko wazi, walete kwa maandishi, tutayashughulikia.
Kwa jina naitwa Nchembi Joseph Njigu, ni mgombea mtaa Msalala Road nafasi ya mwenyekiti. Hizi taarifa naweza nikasema, ndugu mwandishi wa habari, ndio nazisikia kwako, na nimejaribu kupita kwa mbali kwenye vituo, naona kama wanaendelea uandikishaji unaendelea vizuri kabisa, sioni kasoro mimi.
Na je, mpaka sasa hivi hamna wasiwasi wowote ukiwa kama wewe mgombea?
Mimi kama mgombea sina wasiwasi wowote kuhusu uchaguzi.
Mimi naitwa majina Sostenes Kalisto.
Ngoja niwapambanulie mabalozi, sikia basi mabalozi, sio
Ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Msalala Road kwa tiketi ya chama cha Mapinduzi. Kwanza nimshukuru mgombea mwenzangu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema kwa sababu alichokiongea kimsingi ni sahihi. Hapa kila chama kimekuwa viongozi wake wakipita kwenye vituo, na hata baadhi ya viongozi wa chama changu pia wamekuwa na malalamiko hata kwa mtendaji hapa kwamba viongozi wa Chadema wamekuwa wakienda kwenye vituo huku wa CCM wakikataliwa. Lakini nachoweza kusema mimi nakubaliana na mgombea mwenzangu kwamba hali ni shwari, kwa sababu kuna ile kukamiana tu, kutoaminiana, lakini kimsingi zoezi linaenda vizuri.